Usisahau kusubscribe, like na comment.
Butoke, karibu uendelee na.
Asanteni sana. Mchana wa leo moyo wangu umejaa furaha sana kwa sababu ya kazi kubwa ambayo imefanywa na mtaa huu. Kazi nyingi mbalimbali ikiwemo na jengo. Lakini mkaona vyema muweze kumpatia mchungaji wetu gari. Mpeni amina. Mshike jirani yako, mwambie asante Yesu kutuwezesha. Endelea kutuwezesha mpaka tutakapoingia mbinguni.
And for sure, the pastor needs this car.
Na ama hakika mchungaji ni kweli anahitaji hii gari.
Now, let me say this, I've remembered it.
Sasa ngoja niseme maneno haya ni ambayo nimeyakumbuka.
This car is an expense.
Gari hii ni gharama.
Now that pastor, you are receiving this, now that you have started helping him,
Sasa mlipoanza na kuamua kumsaidia,
you will need to put some little budget for it.
mtahitajika pia mtenge budget ndogo kwa ajili ya kulimaintain.
That should be very clear.
Hilo naomba liwe wazi.
Mzee wa kanisa umesikia hiyo? Amina. Okay, now we give them chance. We give chance to Elder Mwita to hand the key.
Mwita
Now, I think Elder Mwita has a word to say
funguo. Na ninajua na kufikiria kwamba mzee Mwita ana neno la kusema kabla hajakabidhi ufunguo katika muda wa dakika moja,
in 1 minute, because I can see he's an old man.
kwa sababu namuona ni mtu mwenye hekima nyingi.
Must be a high word to say. Must have a word to say.
Lazima awe na neno la hekima la kusema.
So you can say your word in 1 minute, then hand over.
Hivyo sema maneno yako katika muda wa dakika moja, alafu utakabidhi rasmi, itakabidhiwa mikononi mwa mchungaji.
And then we will pray.
Na baada ya hapo tutaomba.
Then after that, we get into our normal program.
Baada ya hapo tutarudi katika mtiririko wetu wa ibada ya leo,
Mtiririko. And thank your name
ili tulishukuru na kulisifu jina lako kwa ajili ya mbaraka mkubwa kama huu.
for this blessing. Thank you, Lord.
Asante Bwana, endelea kutubariki,
Continue blessing us. Continue making us remain united.
endelea kutufanya tuendelee kuwa wamoja katika pendo lako, na mambo yote yatakapokwisha tutaendelea kulitukuza jina lako.
And when everything is done, we will live to praise your name. Thank you once again.
Asante kwa mara nyingine tena, tunaomba katika jina lake Yesu Kristo.
We pray in Jesus' name. Amen.
Mkutano wote useme amen.
Amen. Pastor, now the car is yours.
Mchungaji, sasa gari rasmi ni ya kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you very much.
Asanteni sana na Bwana awabariki.
And God bless you.
Mtaona tuweze kushirikiana kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Niko tayari kuwasaidieni. Bwana Yesu asifiwe.
Usisahau kusubscribe, like na comment.